Niaje, niaje wase.
I mean, yeah,
Video ingine hapa mazee, nimechukua nimekam kwa junkyard inaitwa Manders Diesel.
it's another studio.
I think by now mshaona hiyo video nishaipost. Niko huku kama last week hivi kam kuchukua part nikapata wamefunga. So nimekam leo mapema kidogo, nimeipull. Ni ile unaenda kwa junkyard alafu una pull part wewe mwenyewe kama una need. So nimekam na tools leo, nimeipull already, iko hapa kwa trunk huko hivi. Kwa van I mean, sorry. Za kudrive gari. So naishia kwenda chukua part moja pia ya bumper ya Volvo yangu ile nilipata accident, ni kama 1 hour away. So nimeona kama before tuendelee ndabonga na nyinyi polepole, tunaweza na 1 hour. Acha ni start basi ni haraka haraka hapa. To make sure tunaenda bana, unajua hii story hapa ni mbali kiasi. So na make sure nimeenda kabisa mahali nafaa kuenda. Niko 40 minutes away from home, hiyo place ni 1 hour. So ndabaki hapa mdogo mdogo tuende. Na kuna maji moba hapa hivi. Na 1 hour drive, mnaweza tuishi pamoja ama vipi? Itakuwa adventure. Tuenda safari kiasi. Ningeenda kesho but since niko leo na fix truck kesho, nataka nikuwe naye already ndio ni fix hiyo truck nimalizane naye. Inanisumbua kichwa sana by the way. So hapa ni Manders Diesel. Nimekuwa huku last week. Niwamekia kavida kiasi, mtaiona pia. So niishi ya Volvo dealership iko a little bit out of town. Safari mrefu ni kama 1 hour hivi, sijui kaa ina take how long. Naitwa Dave Syverson Truck Center. Nishai buy truck huko before, so naikumbuka poa kabisa. So hapa tuko ocha kiasi by the way. Ukiona kaa hivi usijali sana. Hapa si tao. Naenda tu mdogo mdogo, siendi mbio sana, naenda tu mdogo mdogo ski. Hopefully by the time tunafika huko hivyo na get part iko tayari. So hapa niko kama niko county road hivi. Zingine inabidi bana, najua nimetry kununua hiyo kitu kwa hizi madealership ziko hapa karibu na mtaani, wakasema iko back order. Kaniambia hebu jaribu place ingine. Kupigia hawa sasa, kaniambia tuko na moja. Nikamwambia niwekee hapo, nifungie hiyo niwekee. Unasiguse hiyo mpaka nikam. Sasa nikamkichukua saa hii. Inasema 1 hour hivi. Kwa hivyo hapa ni Michaels. Michaels iko hapa kumbe Midland. So naishi hizi baro za ocha ocha kiasi alafu niingie freeway. Itakuwa safari kiasi by the way. Hopefully my cameras ta maintain. Acha niweke AC. Si overheat. Sema na approach round hapa kiasi alafu chavuka hii round taingia freeway in a few minutes. Sita kwa video mrefu. Nisipobonga jua niko tu kwa road bana. Mwache nipeleke hii van to its spaces. Kitu kaa hiyo. Sijaienda mbali hivyo tangu ni buy. So hii ni trip ya kwanza ya mbali kidogo major. Naenda place inaitwa Albert Lea, karibu na border ya Iowa. Nafika huko by wasema ngapi? Close to 6 hivi. Hapa nafika home by 7:30 kitu kaa hiyo. So it's a long ways to go. Mwasha AC ndio kamera zisi overheat. Safari hiyo hao ni poa. Kuna hao moja kwa hapa juu, poa sana. White exterior. Sijui hata sijui kwa nini white na ka ndio kuiosha tu. Kuna zile unajua kuna hizi ma sidings za nyumba, hizo kama plastic hivi. Wameweka white yote. Sijui kwa nini inaitwa White House. Leo weather ni poa, temperature ni 17 degrees. Sasa ni 4:50 hivi. Naona ni place poa, si mbaya sana. So tunaona kama makamera zita maintain. Nimezi plug in except hii ya nyuma ndio haina plug in, lakini tutai switch tu. Naiwekea power baadaye.
So hii ni trip kiasi ya 1 hour. Ah, choka ni aje. So nikimake vida kuenda sawa, nisipomake kurudi msijali sana. Hiyo labda nimechoka sana. Lakini poa ni mazana naye ndio kesho tu ni fix truck. Ndio kuna part moja mazee ya bumper niligongwa last year hivi, the last few days of last year. Ilikuwa lini hiyo? Ilikuwa kama December 30th. Dem moja alinigonga hapo. Ndio insurance wamenilipa. Sasa nataka niende niichukue nikuwe nayo. Alafu tungoje kunaendaje after that sasa. Speed limit 55. Nashinda mbona msame nifuata mbio hivyo. Taka mkono chini ndio nisionekane mkono kwa highway, muone tu steering wheel. Kawia lakini labda nda move camera hapa karibu bwana. Sijui kuna kaaje hii. Oh. Kwa kila kitu niko na maji yangu ndio hii hapa. Hii ni maji usikii. So naishia place inaitwa Deuce Road. Deuce. Ingia Deuce Road. Wait, na overspeed 65. Hapa ni 55. Alafu niingie freeway. Freeway ni 70 miles an hour. So nina cruise control ni maintain mdogo mdogo tu. Kama napata nafasi naweza fly drone huko ni washow Albert Lea inakaaje. Tutaona. Video za siku hizi imekuwa hivyo. Tunaenda tuna fly drone na kila kitu. Unaona? Itakuwa poa hivyo. Alafu at least hiyo video iishie hapo. Nikimaliza kurudi narudi tu mdogo mdogo peke yangu ama vipi? Ama nikirekodi kwa ile nimenyamaza tu nikiimba. Unaona? Bumper ya Volvo bwana ni expensive. Uzuri ni 3 piece. Ile piece ya katikati ni 1500, 1500. Ile ya side ni kama 900, 900. So ya right side ni poa, katikati imedamajiwa kidogo pia kiasi, ni dereva aliharibu kwanza. Lakini hiyo nilimwachia tu, nilimwachia. Alafu saa hii ya mwisho ndio ilikunjwa vibaya sana. So nataka nitoe ni replace. Ndio gari ka at least wachoka kama ghetto ghetto hivi ama ni aje? Oh. So ndio hii rounda moja hapa hivi, shavuka hii rounda naingia freeway. Metro Auto. Amenitangulia. Nimwache tu aende, amenitangulia bana. Alafu ndaenda tu. Nafanya rearrange van bana. Kuna vile vitu zina move move around. Sibambiki naye sana. Cheki hiyo shamba, msee ana hao na kama sijui ni 2 acres bana. 5 acres kia nani. Na create vitu kaa hizo space ya kudo vitu mob. Lakini one day, one day kama itaingiana itaingiana. One day ndakuwa na hiyo do ya kubuy hawe kuna space. Ama labda ni change business kwa business ya trucking anymore. Sasa ndio ocha kuna cell phone tower hapa mbele. Nasema kuna 56 minutes Kenani. 66 miles away. 45 miles an hour. Taona. It's been a while since niko huko. Niko hii place Silverstone kama 4 years ago nikibuy truck. Tukipay off truck, tukipay off truck. Nilikuwa nataka kupay off truck. Mimi na wife. Pay off in full. Stop sign. Stop sign, alafu mimi ndio next. Ndio next mimi. One way, freeway. Something iko loose huko nyuma, sijui ni nini kabisa. Nikiangalia sioni. Sitaka upepo kiasi. So ndio freeway 55 minutes. So drive for 1 hour say. Oh. Tunauliza makamera zita hold up. Upepo. Karibu niishie na Audi by the way, but niko na kam junkyard nikaona so ni transfer my tools itakuwa nini, itakuwa kama wahitaji, itakuwa inconveniencing kiasi.
Nikitransfer tools musahau. Niliamua all my tools na siku hizi kwa hii van full time. Sasa mara kuna tour ya tools. Sina mob sana, na kitu labda ndawashow basi. Sina tools mob, ile ni niko na battery charger iko hapo ndani. Alafu hizi ma wrench standard na SCA itongaje? Itongaje? Sasa kuna ile manamba na ma inches. Sasa hapa ni rest area. Na set speed alafu niende ndeka cruise control. Cruise control. Alafu ningoje ifikie 70. Alafu ni seti. Alafu tuende tu sasa. Kawindi kiasi. Truck ina need repair kibao. Nishughulie kesho kila siku. Leo nimepiga raundi leo ni aje? Tunaenda 70 miles an hour. 70. Alafu ni set cruise control. Set. Oops, hiyo simu. Hello?
Hey, what's up?
I'm heading to Albert Lea.
To Albert Lea? Okay. They open till 7, so you should be fine.
Yeah. Yeah, I should be there by yeah, the step.
Did you get the part? You got the stuff?
Yeah, I got the step.
Uh-huh. Oh, good. Okay. No work tomorrow. Looks like
Yeah, I checked. I saw already. So I'm gonna fix the truck tomorrow.
they're still punishing you for getting stuck or what?
No, I'll talk to you later. Let me just drive. I just got started.
No, I'm just asking because, like, are you gonna probably eat something on the way home? Do you want supper?
I don't know.
Like,
I don't know. I just want to get there first. I'm on my way.
okay.
Okay, bye bye.
When are you gonna get there?
5 something, 5:50.
Oh, so you're okay. So like an hour away. So
Yeah.
okay, just drive safely, okay?
Okay, bye bye. Masimu bana. Okay, cruise control iko 71. So na maintain tu sahi. Mguu yangu ndio hii, nimetoa mguu. Set and forget. Bora msasa asiingie kwa nini yangu hapa hivi mbele kwa itwaje? Following distance. Sitaki overspeed bana, unajua hii safari ni mrefu bana. Kuna haja ku overspeed. Hata hii gari ni cheaper juu hii ni regular gasoline. Audi ni premium fuel. Itakuwa more expensive. So hii nini van yoga na extra extra features. Kuna ile blind side monitoring, kuna mbili both sides. Alafu kuna line departure ina keep kwa hizi malaini, itaniambia nini ingine. Proximity, kama gari inanikaribia sana itaniambia warning. Unaona ni truck poa, si mbaya sana. Truck, van, I'm sorry, van. Ndizo features hizo. Au zita zile ma safety features, kitu kaa hiyo. Safety package. Sijui Ford hiyo itangaje hizi story. Lakini ma option. Alafu ni all wheel drive. So kuna vile na vitu poa poa, si van mbaya by the way. It's got good things. So mu record everything. Ndio sitaki kugusa kamera kama na drive, itakaa ni kama niko distracted. Sasa vile natoka kwa simu haraka haraka. Kujichuja tu. So hapa ndio drive inakuwa hivyo kwa freeway. Mtu akupatia si okay, siwezi drive more. Hii ni kama 1 hour drive. So kama kamera zitatoboa na drive both sides, lakini hopefully one way ni poa. Unaona? One way si mbaya. Ndio mkiangalia mnaona vile su driving kwa interstate.
Iko tu hivi, ni two way. Kuna flow, kuna iko windy kiasi. Oh. So you do what you gotta do. But the morning nimepiga piga tizi ni aje. So at least you feel guilty kwa ile nimedo my requirements za leo. Oh. But the time ningeenda kwa park kutembea. Northfield. Nikido over the road, the last load nilideliver ilikuwa hii tao, Northfield. Kwa nini hardware. Nilala hapa hivi kwa hii Pilot Flying J, inaitwa Flying J, eh. Pilot Flying J. Nikalala hapa hivi, nikaamka, nikadeliver, nikaenda home. Siku drive your truck tena, by the way, niliuza. So hii ndio memory. Itwa Northfield. Sijui wako creative sana na majina. Field ya North. Kwa sababu na overspeed kiasi, angalia vile wameniwacha karibu half a mile away. Oh. Naweza ongeza kidogo hivi, labda ni at 72. Tunaka distance kiasi though. Naona Albert Lea 56 miles. Hapo ni ile downtown. Mimi naenda kwa dealership. Iko maybe 2 miles away from Albert Lea downtown. Tutaona tu. Kama kuna daylight, nda make video. Kama hakuna daylight, bahati mbaya. Ndio kesho ni focus na kufix truck. Baki kitu ya ngiri moja. Lakini insurance ilinilipa, nilipatia do. Ile ni approximate how much will cost to buy that. So ndachukua tu ndabuy hiyo burungo alafu ni fix mwenyewe. Hopefully na save a little bit of money. But nafaa kubuy hiyo katikati baadaye. Kama tutaona tu. So nda change airbag, nifanye vitu kadhaa kadhaa. Usingizi ama vipi? Hiyo na slow down mbele yangu tena. Anakatia cruise control bana. What are you doing, BMW? Cheki. Pata ameshika brake tu yani. Katia tu ni aje. Mimi na cruise hapa mdogo mdogo. Oh, napata nipite sasa. Cheki sasa. Decide, decide BMW, what do you want to do? Kumekuwa windy leo lakini ni kama ile windy ile ya warm weather. Si baridi sana. Walmart Truck Transportation LLC. Mimi siendi mbio sana, naingia ile line ya slowpoke. Nacha sasa wakimbia wakimbia bana. Sina haraka. Na drive kama professional driver. Unajua professional driver na maintain speed tu. Wasumbuani na mtu. Hapa itabidi ni cancel nini juu kuna gari mingi zina come. Before nipite. So hii ni cruise control tu, by the way. As long as mtu interfere, at least hii truck inaenda slow. So itabidi ni change line, nimpite alafu nirudi back to cruise control. Unaona? Indicate, ni switch, nipite hii truck ya red. Ni kama naishia slow kiasi. Kuna truck moja Peterbilt iko nyuma yangu mazee, kuna vile amekanyaga ni aje. Ako nyuma yangu ame maintain tu ski. Green Bay, Wisconsin. Hii imekiwa temporary tow truck.
Miyam. Jina gani hiyo? Acha niingie line slow. Hizi matrucks zinikatia kimpango. Sitaki kwenda speed sana. So kama sijaiwa peleka driving ya freeway kutoka kwa city, ndio hii basi. Hii ni kama one of the best experiences mtaget. Na upepo ni aje? Too windy. Ina repair kadhaa kadhaa, so na truck. Nafaa kubadilisha airbag moja, hiyo haina haraka though. Niko na hiyo airbag already hapa hivi. Mwanzo lazima ukae on top of your things kwa maintenance, kwa truck. So vitu naweza fanya peke yangu nafanya. Vitu siwezi fanya nalipisha msee. Lakini this time hatuko in debt kaa last year. Last year mwanzo niko 55,000 in debt akia nani. Kana umaro bana, unashinda sasa. Kadu nini bana? This time ni afadhali, ni poa kidogo. Freeway driving. Oh, Fairmont. Inaitwaje? Fairmont, kitu kaa hiyo. Fairmont. Hapa kuna military base na Air Force. Na prison. Na prison pia. Nimesahau prison. Jamaa sema prison hizo waga outside tao. Rural area. Na kwa depressed ni aje kwa hujazoea kukaocha. Kwa depressed mbaya. Acha kunywa maji yangu kidogo. Sema drive safe and sober. Juu ni ile the city of Faribault. Faribault. Moja hizi places by the way you driving over the road. Ukiambiwa uchukue, anachukua mzigo 1 hour away, hapo si mbali. Ukiambiwa drive 3 days unasema wa ndafika huko lini bana. Oh. Kama unaambiwa California, hii ni 2.5 days. Juu legally tuko allowed ku drive only 11 hours. Alafu hizo zingine lazima take break. So na slow down hapa, umsa na slow down. Magari hapa ime maintain aje. Tabi nikate cruise. Hiyo minivan na slow down. I drive kama mimi 70 miles an hour. Niko 72 hivi by the way. Ila tu a little bit plus 70. Sitaki overspeed. Najua hivyo nilikuwa na Audi Morgan overspeed. Juu usikiangi ukienda fast hiyo ndio ubaya. You don't feel it. Kasi hiyo msala kwa na teketeke. Sasa what do I do? Lazima tupite truck. Copy your Air Force. Kuna Air Force mahali hapa. Faribault. Ni Bault. Faribault. Hizi pronunciation. Labda ni Ujeru hivi ama tukayo, you never know. Niko mbali na umse, hopefully. Niko farthest na yeye. Vile barabara inaenda tu smooth yani. Ndio zuri kudrive kwa freeway, uko cruise control, chende mguu ikuwe tayari just in case. Na sasa wana exit, wanaenda home. Wana overspeed hivyo wakienda home. Kia nani? Harley Davidson. Oh, hii ni dealership ya pikipiki. Very nice bikes by the way, hizo Harley Davidson. Niko na buy moja already.
Pia unaweza rent motorcycle, by the way. Si cheap, ni expensive, ni kama unaibuy. Unaweka insurance alafu unairent. Anything happens wanalipwa. Kwa 40 minutes away. Kaufote. Msaka ananipita tena, ameslow tena. Morristown, exit 56. So ukidrive kwa freeway, every number ni highway, every number. So hiyo 56, but tunaenda hivi south of 35, ni kama numbers na decrease. So kuna ile mile marker, mile marker. So hii exit 56 iko kwa 56th mile from the border. Au sasa hivi tunaenda hivi tunaenda kama ina decrease. Unaona ina decrease sasa. Hii ni factory ya hizi ma waitaje hizi ma tractor, sijui zinaitwangaje. Unaona hapa hivi Minnesota 60 exit 56. So next itakuwa 54, 53, 52, hivyo hivyo. Mile marker. Mpaka tuingie 1. I think Albert Lea ni kama 11 hivi. Border ni waitaje? Border ni ndio sasa inafika zero. Pia tunaweza enda huko, sijui tutaona tu. Acha nichukue part kwanza. Tunaweza enda round kidogo border ama kifanya nini Iowa. Kuna siku mazee nilikuwa na driving kwenda kuona mtoi wangu bana every Friday, yani nakaa 2 weeks hapa Minneapolis, alafu the third week naenda kuona mtoi. So Friday na come tu na truck hivi, nishapack mzigo zangu on nini ile the previous night, on Thursday night. Alafu naamka Friday asubuhi naenda job the whole day, toka tu job hivi naingia kwa gari, nilikuwa na Toyota Camry na safari nachapa kama 4 hours hivi kuanzia maybe 5 6 7 8 9 ama 4 hours hivi, tafuta hoteli nalala, ama sometimes kama sitaki kuspend more nalala tu kwa gari ile kwa truck stop na kiti ya nyuma hapo nalala, alafu naamka naendelea safari. Ilikuwa 8 hours. So nikiamka 3 hours naingia kwa hoteli yangu, naingia ndani na check in, nalala mbaya. Naamka kama 12 hivi nakuwa na mtoi saa to afternoon, kana yeye mpaka jioni, narudi kwa hoteli yangu tena nalala. Naamka the next day Sunday asubuhi na mapema na check out. So 2 nights kwa hoteli, Saturday, Sunday, alafu nikisha 2 nights na nacheki mtoi na kaa naye mpaka saa 8 hivi nachomoka tena saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, na home kama 10 p.m. hivi nalala, naamka tena asubuhi 5 nimeenda job. Kama kuna holiday Monday, bahati. Kama kuna job Monday, bahati, naweza ongeza at least nilale one more day. Basi sikuwa na do poa siku hiyo. Life ilikuwa inakaa hard yani. Unajua ile new territory. Kwa mzazi mazee ni responsibility whether you like it or not. So ilikuwa my first experience. Alafu ilikuwa distance ile si spend more time na yeye, namuona every 3 weeks. Nikaenda hivyo nikabuy truck kwa story mob, nikalemewa hiyo story ya ku travel. Nikatumia credit card ku travel kwa sababu unapata points. But again, sikuwa nailipa fast enough ndio ni keep traveling. Nikaona hii story siwezi toboa. Nikamwambia madhake, mazee, mimi sijui. Labda namuona baadaye. Hii story ya kwenda kutravel kila siku, alafu nakamgombanishwa tu na kuambiwa vitu nimemiss. Therapy. Pantaka. Kaambia ukitaka niambie, ukitaka kuja ukiniambia. Akanyamaza. Pia mimi nikanyamaza. Hey, ilikaa tu hivyo sijui 2 3 years sijaenda kuona mtoi. Nika meet wife, tukamarikana. Akamingi kwa siku moja. Hakuniambia amekam, by the way. But then, you know nini, mama wangu yoga hivyo funny. Hata niambiage kuja Minneapolis. No, none of my business. Madharau. No. But tumeelewa tu anyway. Whatever tulijuana, we were friends for a few days. I know I say you don't need in your life, by the way.
Unaona? Wale wasio wana hiyo empathy ama hawezi kuwa decent, you don't need such people in your life. Watakupull down, by the way. So nikaamua, kuna watching program moja itwa Scrubs, ilikuwa sitcom. Sijui ilikuwa wapi, NBC, ile the same producer wa Friends, Scrubs. Kuna daktari mmoja hapo nimesahau jina yake akisema I nothing new. Sema maybe that's the best policy. Sometimes mtu akuhurt roho sana unasema tu I nothing new, alafu unasahau. You learn how to live without them kwa life yako. Nikazoea. Pana mtu mwingine hapa hivi, kaza na wife, nikaanza new problems, new family. Maisha ikaendelea. Ndio mimi sahi, unaona? So I have four kids. How long has it been? 14 years ago. Almost 15. Maisha inaendelea tu bana. Unaona, usife moyo bana. We roho juu. Do whatever you gotta do. Naongea kama experience sahi. I didn't know what I was doing. Nilikuwa na experiment tu. Unajua ile hakunanga script ya life. You do whatever you can. Whatever iko available unafanya. What do you do? Hakuna script. Nani alipewa script? Hakuna mtu alipewa script. Ile tu you do whatever you can. Kama una mtu huyu unalearn nao unafanya hivi na hivi, unaona? The journey matters, the journey. Sasa nimeishi hapa, nimezeeka, nimelearn some few mistakes. Ile naweza waambia at least some of you unaweza skip. You don't have to go through the same thing. So ndio hiyo story bana. Naenda faster kidogo but niko cruise control bado. Una nime relax. Hii ndio kudrive kwa freeway na kwa hivyo na relax tu. Una haraka. Though ni van kubwa lakini it's big vehicle. Hiyo wind, kuko windy kiasi. Jamii kama van ni box in wheels kind of. So hii wind mazee kuna vile. Kwa hii ni ya Hy-Vee. Hy-Vee ni supermarket. Wameanza kuexpand juzi juzi. Ikaita nationwide in a way, pole pole tu. They are growing. Employee owned. Si publicly traded stocks. So hapa ni wapi hapa? Inasema Engler and Borders. Gas food exit 48. So tuna reduce, ilikuwa 56, 48. Tuna count down tukienda hivi. The counting down. Nilikuwa na shuku niishike na van and ni van ama niende na Audi. Nikaona since nakam kwa junkyard hakuna haja kwenda na Audi. Acha nichukue tu van niende naye mdogo mdogo nifike malize hiyo story nirudi nimalize naye hivyo hivyo. Baba magari hapa, magari ngapi? Hii ni tractor trailer. 1 2 3 4 juu, 5 6. 5 chini moja. 5 5 cars. Top team. Hii ni trailer ya kawaida, za magari ngapi maximum? I think 4 juu, 3 chini. Furniture Mart, Ashley's, tuingie line ya Slowpoke. Sasa line ya pesa bana. Oh, hapa ni 19 degrees. Hapa ni spring kabisa. R&B, Ritchie Brothers. Hapa ni place ya auction. Unaweza buy truck, equipment, anything. Una auction tu. Kuna online auction. Ukiwin, unakaa unaichukua. Across the road kama unaona hivyo, Ritchie Brothers. Kuna marifa, ma box truck, tractor. Sema 34 miles to go. El Loro. Hii ni restaurant ya Kimexico.
Niko hapa Quick Trip. Pia nishalala hapa pia. Quick Trip. Safari leo, safari kabisa leo. Clinton Falls. After ni how much? 286. Cheap, cheap sana. Cheap, cheap, cheap. Si express sana. Alafu ni Cabela's. Cabela's ni outdoor store. Wanauza magun. Oh, ndio hii nini? Ndio hii Air Force. Hapa hivi. Kuna airport moja hapa nini unaitwaje? Runway. Sijui ni what battalion, but kuna mandege za Air Force kwa hapa hivi. Sijui inajiitaje. So ukienda Maochaocha dealership ni Ford, Chevy na Jeep. American brand. No. Itwaje? Federal Insurance Company, Ottawa, Owatonna. Hapa ni Owatonna. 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 Ndio hapa hivi. Hii ni airport. Na mahenga ndio hizo. Naitwaje? Owatonna Regional Airport sijui nini nini. Owatonna. Rice Lake State Park. Na bado tuko freeway bado. Tuenda slow. Acha ni switch line. Speed limit kama 70 miles an hour. Sijui ni how many kilometers? Maybe itakuwa 120 kilometers per hour. Hiyo ndio highway speed. Kenya yoga 80 ama ni 100, sijui 110. Hapa ni 120. So mimi naenda almost 120, maybe 110, sijui. Not sure. But freeway ni 70 miles an hour. So every 1 hour unamaliza 70 miles approximately. Owatonna. Sijui ni switch line ama nikae tu hapa. Kwa windy na I feel hiyo wind. Oh, gari kimelala imewasha nini cruise control tena. Na nistua kiasi, na slow down alafu ina pick mara moja. Nashindwa, ni nini hii tena? Ni ile iko na hiyo itongaje space in between gari karibia ina slow down. Itongaje adaptive cruise control, ndio hiyo basi. Gari kinikaribia ina slow down. Vitu very crucial by the way ukidrive, zinasaidia kama driving. Ukisahau ina slow down na wewe. Na hapa ni kuko more windy. Tuko kama open field. Waseca, Rochester. Kwa mgeni best yangu moja aliniambia, "Hey Albert, I'm gonna be in Waseca for a wedding. Are you gonna come see me?" Nikamwambia, Yeah, right." Kuna mazi moja hapo, sitaki kusema jina yake. What happened ile anaishi California. Niko naishi California, nilikam California ku visit. Nikamshoniaje, naweza kama kuona, akasema, "Hey, ukifika tu California hivi nipigie simu." Nikamshow bet, bet, sawa. Okay, good. Ningia California, nipigie simu a day before, nimpigie simu tumebonga, tumebonga, blah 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 blah. Sawa. Day hiyo ni kwa day one. Nimempigia simu amenilenga kabisa usikii.
Ilikuwa sijui Thursday. Piga Friday amenilenga tu yani. Sato amelenga, nikaachana na yeye. Nikaenda kwa kuzo fulani, kana kuzo Sato Sunday. Sunday usiku niko na mzigo already. Nikapewa bia naenda Washington State from California, Cali, Southern Cali, LA. Toka Sunday jioni ka drive kala kwa truck stop, but I had so much fun na kuzo. Alafu ndio Monday anipigia simu. "Oh, I'm so sorry. I was working this weekend." Hata sikushika simu. Kaangalia tu kasema, "Ah, whatever man." No. Akaniambiana hao, si unakubali tu, mbona danganya msi ati nakuchukua alafu but ilikuwa demu, ilikuwa best yangu, ilikuwa demu wa best yangu fulani. Labda hakutaka tuingie kunichukua alafu nikuwe na whatever. Ilikuwa it make sense though. Unaona? But hakutaka kuniambia directly. So vile pia aliniambia niko wapi, niko Wasika. Ililenga hiyo story. Ndio we kaa tu Wasika peke yako. Na vile memory inakuwa triggered. Mwaga na memory kila mahali. Unaona? Every time nikiangalia kitu hivi 26 miles Albert Lea. 26 miles. Mwaga na memory karibu zote. Yaani kuna events ile ki happen, sinaangalia kama kamera oh ina charge bado. Si fast enough though. Very slow. But hii ni trip moja tu. I don't think that do trip mbili bana. Kirudi home ndakuwa mdogo mdogo tu ile. Nataka na story mob. Itakuwa giza pia by the way. By 7 hivi giza inaingia. So takuwa na time ya vitu mob. 5 niko 20 minutes away. A little bit windy leo, sijui ni aje. Naangalia weather kweli. Kwa hizi simu zingine. Acha niangalie. Weather hapa inakaaje? 63 ya kia nani? Winter storm watch this condition is na okay, inakuwa kuna kama conditions za winter storm, kuna snow on Wednesday. So ni bahati nachukua hii kitu leo bana. Juu kama singechukua leo, today, tomorrow kwa windy. Kuna snow on Wednesday. Historia ya weather hii. Na nini tunakam kwa rest area moja hapa, sijui ni gani, 1 mile, 40 miles away. Rest area. Drive safe and sober. Kuna kitu moja nga St. Patrick's Day. Watu kunywa bia ni aje? So tukiwa nataka kuambia say it's St. Paddy's Day. Unaona St. Patrick. So msisahau kunywa pombe sana. Karao anangojea. So Iowa kwa teketeke ni aje? Nimemodify hiyo pickup truck, ameiwekea flatbed. Huyu ni mkulima huyu. Straight River. Wait, Straight River iko straight. Ndio kila continent kuna river major. South America kuna river moja major. Tongaje? Ni Rio de Grande, I think so. Alafu North America kuna Mississippi, Africa kuna Nile, Europe kuna kadhaa kadhaa. Watu ishi karibu na river, source of water. So unapata hiyo straight river ina feed Mississippi in a way, ina flow tu. So it keeps everything active.
Naenda fast kidogo by the naenda 74 miles an hour. Kiwaambia ukweli. Kama 120 kilometers per hour hivi. Juu ni hii hapa ningekuwa na driver Audi akia nani. Tushafika already. Sasa bado msana ingia line yangu sasa. Kwa distracted. You can tell. Ana wiva wiva kwa barabara. Labda anaangalia weather kama mimi. Kuta snow ama kuta snow? Bado na 74. Nitaka kudrive kama 70 miles an hour. Niko na hizo matrucks na catch up na mimi zinikatia. Kana hapana. Kuna open road. Ona kuna jua kiasi iko west and south. Kwa open road. Nikicharge makamera mdogo mdogo. Best Buy wataka nini Best Buy bana? Meni miss, sijabuy anything for a while. You miss me. Simwambia hii ni barabara mrefu bana, niko 17 minutes. Si mbaya sana though. Hizi kamera za DJI zinaweza toboa 1 hour clean. Hata maybe an hour and a half na full battery. Lakini GoPro ingekuwa die saa hii. Naweza kutumia GoPro a couple of months ago. Achana naye. So hii ndio route kutoka Lakeville mpaka Albert Lea. Tunaenda hivyo. Naweza ingia Iowa kwa state line. Niwashauriaje nimeingia Iowa basi, alafu turudi. Si mbali, kaa 2 hours drive kutoka home. Hata Wisconsin ni 2 hours ama 1.5 hivi. But hii vida, hata labda sita post hii vida. Ama nitaipost tu mahali katikati. Wala usipenda kuona therapeutic drive ya freeway. Magari za karao hizo kanoma. Akwata kushika speed atakuwa kwa the other side and in the opposite direction. Hizo mareda zao hizo read both sides. Shapuatika hivyo siku moja. Nikaenda hivi vup, anaenda hivi vup. Kuangalia nyuma akapiga U-turn akanifuata. Haki ya nani? Nikula tiko ni aje? Kaniambia where you go? Where you go? Ilikuwa Iowa. Nikienda Missouri. Kaambia na kuona daughter wangu ni weekend, ilikuwa Friday.
Sijui nilimaliza job mapema kama ilikuwa nini? Blooming Prairie, New Richland. New Richland na Blooming Prairie. Kwenda kuona dota yangu Friday. Ah, nimebambika ni aje, nataka kukimbia nifika kwa hoteli. Nitoka hapa kama 12, nitoka home 12. So iko jua 8 hours by 8 p.m. niko hoteli nimelala. Ah, hiyo story ya hoteli ilikuwa inanibamba ni aje. Ilikuwa yani in the beginning ilikuwa kama treacherous, ile boring, lakini over time nikatumia kama opportunity. Juu sometimes napata ni hoteli ni 4 star alafu haina watu. So unapata deal moja ile ya 2 nights bei ya unapata bei ya nini? Bei kama bei ya kitu kama gani? 2 nights bei ya motel ama lojo kitu kama hiyo, ni hoteli kitu kama hiyo sasa. So niko na explore hoteli, yani nachukua deals na mpaka panga hivi, niko na schedule kama ya 3 trips already ahead. Pia kama sita travel ndai cancel tu, alafu credit card napata points. Nikalemewa, nilikuwa financially bankrupt, singe afford hizo trip kila siku. Alafu zilikuwa of no good, nilikuwa kama naenda kuzushiwa tu kuambiwa vile I'm a deadbeat dad, sijui nini nini. Wazee mademo wako toxic. Kama ujisikii na msee, ujisikii na msee, acha kuwaste msee time. Unaona? Really take time. Na niko naambiwa na wasee ati endelea kudo tu people who don't really know. Hapo ndio kugundua na nisema hey, wasee waga incompetent. Hiyo ndio ukweli. Every human being is incompetent. Kama una experience na hujai soma hizo vitu, hata ukisoma hizo vitu utakuwa half competent. Ni experience na yani kama umeexperience hiyo kitu utakuwa very competent ama uko trained kudeal na hizo story. But kama unaongea tu from whatever you think is right, very incompetent. Sasa niambia ukweli ni msemo mmoja tu. Kwa hiyo pia yeye aliniambia hivyo juu ako na deal na the same situation. Watu wake sasa sijui wako 27, 29. Amegrow mbaya. Ako Finje plus. Ni boy wangu sana by the way. Sababu boy wangu si boy. Ni one of my good friends. Tumejuana kaa sijui ni almost 15 years sasa. Long time. Yako anaelewa. Aliniambia don't worry about it. Just move on with your life. Find somebody else. Endelea. Nasema hey, you don't niko chungu na shinda unaniambia nini msee wangu bana? Naona mtu wangu kweli ukiniambia. But he was right. Sometimes lazima upigwe reality check ndio ukubali. Unaona? Sometimes you have to. Chapwa kiboko ndio ingie laini bana. Unaona? Tusikiangi maneno tukiambiwa. So Geneva ama ni Geneva, Heartland. Kama Kevin Hart, ile HART. Inasema 11 minutes away. So tunakaribia sasa. Kama itawezekana ndadu ile return. But kama nastalemewa, I think so. I don't know. Labda nitafute dishi bana. Saa ngapi? 6. Yeah, imekuwa tu imezimika ama oh, device imezimika. Inasema too hot. Tuongeze hiyo AC. Ama nitoe kwa mguu. Inajaribu though, imejaribu sana kurecord. It's been too hot. Imezima screen. Cool down. Amu push hizi camera to the limits. Tuone mahali zitafika. Kama hii ya nyuma sijui kama imededi. But nakaribia 10 minutes away. So don't worry camera. I'm gonna give you a break soon. Na vile cruise control ni poa. Gari inaenda tu bana. Na control tu. But it's so windy. Mwogopa na hiyo wind kiasi, naogopa ogopa kiasi. Southwest. Tuna mbele ya jua sahi. So sema 90 ni 8 miles. 9 minutes.
Wanafunga 7. Naingia huko 5:50 hivi. Kurudi tutabahatisha kurudi, by the way, si lazima. Tajaribu tu na kama ita work out sawa. Kama ita work out, well, next time. Cruise control. Kama next time nitakuwa na mtoi wangu na van. Ni comfortable though, si mbaya sana. I mean, it's a little bit Audi ni more comfortable, lakini hapa naweza lala bana. Kama weather si below zero usiku, nalala tu. Na kama mattress hapo katikati nalala. Kwa windy kiasi. Acha nione kama wind iko aje speed. Kama naweza fly drone. Unajua ukifly drone lazima uangalie wind. Is it windy? Partly cloudy, expect around 7 p.m. Wind gust up to 19 miles per hour are making temperatures feel like 55 degrees. Okay. Ni 60 something. Terrible, terrible wind. Ukifly drone, make sure unaangalia wind. Ika kufly ndege. Oh, kamera ime cool down. Hiyo ni poa. Nimeongeza AC. Na imewaka. Quilt Shop. I-90 West, 4 miles. Hayward exit. Hapa ingekuwa poa tuende live, lakini ubaya live haitakuwa na ile clarity. Hiyo ndio ubaya. Live kuna vile live yoga ina struggle juu na try ku ni poa tu ku record tu saa zingine. Na vile live yoga unsatisfactory. Lakini sawa tu sawa. Love 7 miles. Wendy's. Oh, kuna Wendy's huko. Sema 6 minutes. Chini ninge laini ya pesa. Kaa niko peke yangu in a way. Watu wameenda wapi bana? Way station 1 mile. Closed. Sawa. Good job. Closed. So in future nikikuwa na camp na van yangu nakuwa na drive tu hivi sasa the whole day. Alafu na camp na lala aimlessly nikimake video. Nimetumia kama itakuwa kama tuseme a quarter tank. Juu nilikuwa three quarters, sasa karibu ni karibia half. Ndio way station cha kunywa maji kidogo. Ndio state trooper. Umefunga job ama? Toka teketeke ni aje? So imagine kama singekuwa ati ningekuwa na business already, na business ina McDo, si lazima nikuwe huko. Ingekuwa raundi mwenda mbaya. Police reported ahead. 1 minute ago, Google Map. Yes. Oops. Unajuaje karao bana hawa se? How do they know? Google. 3 miles exit. Sijakuwa place for yani 4 years ago. Kam kuangalia matruck. Nata dump truck na best yangu. Tulikam hivi tukaenda Rochester tukarudi hivi juu. But leo siwezi do hiyo trip juu leo niko haraka haraka bana.
Na pick part nikiishia. 2 miles. Sioux Falls, La Crosse. Naona Sioux Falls. Ina pronounce hivyo Kiswahili. But itanga Sioux Falls. Sioux. Sioux. Just in case kama hujui kupronounce hizi vitu bana. Takuchanganisha ni aje? Hii nini, ni trailer na truck ni nini? Hii ni trailer inakaa hivyo. Big box. Tukalainia pesa tumpite. Tumpite atupishe bana. Hii ni kama ya kubeba horse ama ni nini? Inaitwa Wilkie Knights Genuine Parts. Nini hii kwani? Repair shop. Hii ni trailer kubwa ni aje? Not for hire, ni private. Laini hapa hivi. Imeflow poa by the way, sijaflow mbaya. Na approach ile I-90, I-90, Interstate 90. Naenda Chicago, Chi-Town. Na hivi naenda Sioux Falls. Amini usiamini, nishaimaliza hii 90 yote. Kutoka Baltimore mpaka Sacramento. Hii ni yetu ya trucking hii. Utakonka mabarabara bila kujua. Fani kamenje bado zina record yani. So exit yangu ina come up sahi sahi. Kile na do nda cancel nini cruise control. Ndasema cancel. Tunaenda ku exit sahi sahi hapa hivi. 65. Shafika hapa. Kabinguku hivi 2019, sijui 2018 19 kubuy trailer. Karibu to buy trailer hivi tuka finance tukaona, hey, do I really want to do over the road? Nikaona hapana. Actually ni hivi, madam Toel alinipigia simu, ule mtu wangu mbigi. Oh, your daughter needs to see you. So I'm just about to make decision in a trailer. Guess what? Nikapigia simu. Nikaona, ah, this is work. Nilichafua roho. Naona ndio hii Volvo hapa, Volvo. Tunaingia tu hapa by the way. Volvo dealership. Silverstone, lakini si hapa, si ndio nini, lazima nizunguke. Entrance ni the other side. So itabidi niingie hapa ni exit. Tumefika wasee, tumefika bana. Tumefika. Despite all the obstacles tumefika. Wow. Naweza enda hapa hivi. Hakuna no turn on red. Acha niende. Msa naenda hivi nikiturn. Sijakatisia msa yoyote anything. So naingia axle weight limit 9 tons. Okay. Got it, got it, got it, got it, got it. Got it, got it, got it. So naingia hapa Silverstone Volvo. Leo na matruck mingi ni aje? Zile mpya mpya kwanza. Ni hapa ama ni mbele, hata sijui ni wapi. I think ni hapa. Kimbilia hapa hivi. Maybe service entrance, customer drop off. But kwa Volvo dealership. Itakuwa wapi? Customer drop off. Tunaenda hivi. Uptime. Kuna mpaka flight line hapa. Wanaiuza nini? I have arrived. Thank you. Dave Syverson Truck Center Volvo. Kuna dump truck, kuna dump truck moja hapa. Ni hapa mbele ama ni huko side nyingine? Truck leasing system, Parts. Hata sijui ni wapi naenda. Truck leasing. Unaona kuna ma Volvo nini? I mean ma van. Shafika bana. But sijui ni wapi. Which direction? Ama nazunguka tu yard mzima. Hata sijui mahali niko. Hizi ni gari, oh, gari zao zote hapa hivi za ngojea service. Okay, hii ni kama ni shop. Okay, sawa, hiyo ni shop. Sasa namuona shop. Alafu maybe ni huku pale hapa ndio Volvo yangu iko na bumper different though. Uptime Bay. Nimezunguka yote sijaona place. Ama ni okay, acha niingie hapa hivi tu. Volvo dealership, Dave Syverson. Uptime. What does that mean? What that mean? What that mean? What does that mean? African American sema what that mean? Katawazi itonga ile African American vernacular English. I think ni hapa if I'm not wrong. Na park tu hapa nione kama ndio hapa hivi. Tukuje hapa hivi to park. There is a beautiful van. Sasa sema tutaonana baadaye basi kidogo. Acha niingie hapa ndani kama kuna time kiasi tutakaa mtuendelee na hii vida ama vipi? Acha nitoe microphone. Acha gari kirun ndio ni charge nini? Ni charge camera. Unaona? Sasa namaliza na hii ya nyuma. Poa poa, baadaye basi. Peace. Wish me luck. Wish me luck.
Kubonga ni biashara.